This region, Your Excellency, kama si wewe, nilikuja kwako nikakulilia, nikakwambia rais wetu, watu ya hii mlima alikuchagua almost 100%, lakini serikali iliondoka, iliwachilia hawa. Ile pombe yote mbaya ndani ya Kenya ilielekezwa hapo kwa mlima Kenya. Kweli ama uongo? And nobody was bothered, Your Excellency. Sumu ilikuwa nauzwa kila pahali. Vijana ni walevi saa 4, saa 5. Hawa vijana na ni vijana wameoa, kuliko kulala kwa kitanda wanalala chini ya kitanda. As a community we were getting almost extinct. Rais, ukakubaliana na mimi, ukaagiza tuanze hiyo vita. And I want to report to Your Excellency, nimetembea area hii wakati ya Christmas and 70% we have succeeded. We have young people. Mimi nikiwa hapo 24th nisema akina mama wakuje na wazee tukule sikukuu pamoja. Tukasema wakina mama wale wazee wapige laini kwanza wachukue chakula, wakachukua. Tukasema next ni ile akina mama wako na watoto. Laini ikapigwa kutoka hapa mpaka huko. Tukaona hata chakula itaisha. Bado tukasema next wale wamama wajawazito expectant. Laini ikakuwa mrefu zaidi. I was a very proud leader that our community is back and families are gonna succeed. We must protect our young people because we have a responsibility to do so. And if it has succeeded in other counties, it will succeed here. And now that the law is almost ready, even before that law, other counties have succeeded. We must do what we should do. In the same token, even what has happened in Meru, huyo kijana ameuawa. The law must take its course. Na tungetaka DCI to quickly conclude those investigations. And whoever is responsible must face the law, irrespective of your political persuasion, irrespective of your status in society, because the law is uniform to the people of Kenya. And that is what must happen.